Mkasa ambao utakuacha na funzo fulani kwenye maisha ya kila siku ambayo sote tunaishi katika mfumo wa hii dunia au katika mfumo wa maisha ya kila siku. Kupitia mkasa, ni mkasa ambao ni Ramadhani aliweza kunisimulia, kwa hiyo nimeamua kuwasilisha ili kuna kwa baadhi ya kitu uweze kujifunza kutoka na huu mkasa wa Ramadhani, jinsi ambavyo alimfumania mke wake akifanya mapenzi na bosi wake wa kike, yaani kwamba alifumania mke wake akiwa anasagana na bosi wake. Kwa hiyo ni mkasa ambao watu wengi wanaweza kawa hawajawahi kupata picha, lakini hii ni picha ambayo au ni mkasa ambao Ramadhani aliweza kunisimulia. Kwa hiyo nimeamua kuwasilisha ili uweze kujifunza wewe unanisikiliza, kwamba Ramadhani alimuoa mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Ashura. Baada ya kumuoa huyo mwanamke alikuwa anafanya kazi kwenye taasisi fulani ya kibinafsi na bosi alikuwa ni mwanamke. Ramadhani baada ya kumuoa alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi za ujenzi mara kwa mara, anakuwa anasafiri, anapelekwa mkoani ili mradi aende kufanya kazi zake. Siku moja anadai kwamba alikutana na message katika simu ya mke wake, lakini ile message hakuitilia maanani. Si unajua yeye anavyosimulia anasema kwamba si unajua wanawake wanapenda kuitana mpenzi nini nini. Kwa hiyo baada ya kusoma aliona ni message za kawaida, mpenzi, mbona leo hujanimisi? Ni message ambayo kwa kawaida yeye alichukua ni message ya kawaida, na kulingana na jinsi ambavyo aliona kwamba ni message ya kutoka kwa bosi wake, basi alichukulia kwamba ni kwa sababu ya bosi wake. Kwa hiyo alichukulia ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo ikawa maisha yakaendelea hivyo baada ya kuona hiyo message, lakini anasema siku moja alishangaa ule ukaribu na unaongezeka mara kwa mara, kwa sababu kipindi anapokuwa nyumbani na mke wake Ashura, Ramadhani anavyosema, mara Ashura anaweza kumtaja bosi wake Mariamu, yani mara kwa mara anamtaja Mariamu kama vile muda wote anamwaza Mariamu. Kwa hiyo akawa na mashaka, Ramadhani anavyosimulia, akawa na mashaka, akaanza kumfuatilia. Siku moja akapata fununu, kwa sababu kwenye hiyo ofisi kulikuwa kunafanya kazi bonge hapo mfanyakazi akaja akamwambia kwamba mke wako anatembea na bosi wetu. Yaani Ramadhani anavyosema kwamba hakuelewa kutembea na yani mwanamke na mwanamke wakatembea pamoja ni kitu ambacho yani alibaki akiwa njia panda, japokuwa alikuwa anavyosimulia alikuwa anajua kwamba ule mchezo wa kusagana upo, lakini hakuwaza kwa haraka zaidi kwamba mke wake anataka kufanya hicho kitu. Sasa yule mfanyakazi wa ile ofisi akamwambia kwamba Ramadhani, kama unahitaji uweze kuona live, nipe 50,000 nije nikuoneshe siku moja wanapokuwa wanakutana. Ramadhani kwa sababu alikuwa na anampenda mke wake, ilibidi aweze kutafuta hiyo 50,000 na kumpatia huyo mfanyakazi. Huyo mfanyakazi akaja akamwambia kwamba siku fulani nataka tukutane, na kweli Ramadhani alipanga hiyo siku, wakakutana. Walivyokutana akamwambia kwamba hii ni siku ambayo mimi nakupeleka, kwa sababu mfanyakazi alikuwa ameshachukua hela ya Ramadhani. Kwa hiyo akamwambia hii siku mimi ndo nakupeleka uende kushuhudia, lakini sitofika moja kwa moja, wewe utaenda umfumanie kwa sababu hawa huwa wanaenda kwenye guest ambazo ni za uchochoroni. Wanajifanya kila mmoja anaenda kwenye chumba chake, lakini huwa anaenda kukutana. Kwa hiyo Ramadhani anavyosimulia kwamba yule mfanyakazi alimpeleka kwenye guest fulani hapa mjini. Alipompeleka kwenye hiyo guest, alimuonyesha chumba ambacho huwa anakutana mara kwa mara. Kwa hiyo Ramadhani na yeye alijifanya amechukua chumba fulani ambacho kipo karibu na hicho chumba ambacho mke wake yumo. Baada ya kuchukua hicho chumba, Ramadhani anasema kwamba alijifanya ni mgeni, kwa hiyo akajifanya amelala kule. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri, akaja akajifanya amegonga mlango kana kwamba yeye ni mfanyakazi wa ile guest. Alipogonga mlango si ukafunguliwa, anavyodai Ramadhani alikuwa ni Mariamu, yani bosi wa mke wake, na mke wake akiwa kitandani amekaa. Ramadhani alisukuma mlango kwa nguvu akaingia. Yani anavyosimulia kwamba alishindwa kuzungumza isipokuwa aliamua kukimbia ndoa. Na kwa sasa hivi yuko single, Na ameamua kusimulia huu mkasa kuweza kuelezea kwamba wanawake waliopo kwenye ndoa baadhi yao wanafanya huu mchezo wa kusagana. Kwa hiyo kuna kitu ambacho umeweza kujifunza kupitia mkasa huu wa Ramadhani, kwa sababu ni mkasa ambao una walakini, lakini muhimu sana kujua kwamba lengo kubwa ni watu waweze kujifunza. Kama unahitaji ushauri au kama una mkasa ambao unataka wengine waweze kujifunza, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na.